Runinga ya Citizen.
Rais William Ruto ametangaza kutengwa kwa shilingi milioni 100 kusaidia kwenye kampeni ya visa vya mauaji dhidi ya wanawake nchini. Kwenye kampeni ya siku 16 itakayoanza wiki ijayo, Rais Ruto amewaamuru maafisa wa polisi na idara ya mahakama kuhakikisha wanaohusika na mauaji ya wanawake wanaadhibiwa ipasavyo, kama anavyotuarifu Seth Olale.
We are ready, willing and available.
Katika mkutano maalum na viongozi wa kike uliofanyika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alijutia ongezeko la mauaji ya wanawake haswa na watu wenye uhusiano wa karibu nao.
We know that every 4 out of 5 women killed in is out of intimate partner. Every 4 out of 5 women killed in is out of intimate partner violence, which means that our women are being killed in places they consider safe.
Uhusiano wa kimapenzi mitandaoni miongoni mwa wanawake wadogo pia ukitajwa kuzidi. Rais sasa akiwataka wazazi kuwa mstari wa mbele kuendeleza maadili katika familia.
And I say so as a parent of 4 girls myself. Be present and approachable for your children. Let us create homes where children feel safe, supported, and loved.
Rais akitangaza kuwa shilingi milioni 100 zitatumika kwenye kampeni ya kutoa hamasisho dhidi ya mauaji haya.
We must equip our young people with the skills and awareness to navigate the risks they face in society. Social media has become a dangerous avenue for exploitation.
Mbali na hayo, idara ya polisi na mahakama zimetakiwa kuhakikisha kwamba wanaohusishwa na mauaji haya wanachukuliwa hatua ipasavyo. Huku akiahidi kutumia mbinu zote ili kusitisha mauaji dhidi ya wanawake nchini, Rais William Ruto anawataka Wakenya kuja pamoja ili kuangamiza tatizo hili. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika Ikulu ya Rais, Nairobi.
Huku haya yakijiri, tume ya kitaifa kuhusu